TPFnet Jogging Club mliopo, itifaki imezingatiwa na waandishi wa habari mkiwemo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku hii ya leo. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa, maana wananchi walikuwa na kiu cha muda mrefu cha kuweza kupata kituo hiki kama ilivyoelezwa na kamati ya ujenzi ambayo iliwasilishwa na mwenyekiti ndugu Robert Masawe, ni kwamba kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo wananchi kutokana na nguvu zao hizi walikuwa wakikitamani muda mrefu kifunguliwe. Hii ni kutokana na changamoto ambao walikuwa wakiipata kwa kuwa kituo kilichokuwa mwanzoni kilikuwa ni kidogo. Upelelezi wote ulikuwa ukifanyika eneo la Madale, kituo cha Madale. Kwa hiyo walikuwa na hamu kubwa sana ya kupata kituo kilicho karibu yao kutokana na umbali uliopo. Kwa hiyo leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeweza kutukamilishia hili ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu. Tunakushukuru sana kwa muda wako kuja kututembelea na kufungua kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili lisingewezekana endapo ombi lililowasilishwa na wenzetu wa awali, viongozi wa serikali za mtaa na wananchi kwa ujumla, ombi ambalo lilipelekwa kwa mkurugenzi shirika la utangazaji Tanzania, endapo angeshindwa kutupatia eneo hili, ina maana hii ndoto yetu ya leo isingekamilika. Natoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania kwa kutupatia sehemu hii ambayo tunaendelea nayo. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na wananchi na mpaka sasa kuwa hapa tulipo. Tunaamini kwa ushirikiano huu ambao wananchi wametuonesha, wananchi wa Salasala, ushirikiano huu huu utaendelea kutumika katika kuondoa kabisa, kama sio kupunguza, uhalifu ambao unaendelea katika eneo la Salasala. Tukishirikiana katika nyanja zote kama dhana inavyosema, dhana ya ushirikishaji wa jamii, naamini tutashirikiana vizuri na uhalifu utatokomea katika eneo hili, uhalifu utakuwa historia. Natoa wito kwa wajumbe wote na wenye viti wa serikali za mtaa kata hii ya Wazo na kata zinginezo zilizopo ndani ya wilaya Mabwepande, kwa mitaa yote ambayo haina vikundi vya ulinzi shirikishi, tuhimizane kupitia mitaa yetu, tuhakikishe vikundi vyote vinafufuliwa. Nasi pia kama ambavyo tulikuwa tukiwapa ushirikiano hapo mwanzoni, tutaendelea tena na tena kuhakikisha vikundi hivyo havifi, tutavisapoti katika njia moja hadi nyingine. Nisiwe msemaji sana, nimepewa nafasi ndogo tu ya kumkaribisha afande RPC ili aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi.